Spotlight.
Jambo zuri ambalo nataka kushare na ninyi jamani ni wafanyabiashara wote ambao wanahitaji kuhamishia biashara zao kidigitali kwa ajili ya kufikia watu wengi zaidi na kwa urahisi zaidi, alafu hakuna gharama kabisa. So cha kufanya, hakikisha unakuwa na application inaitwa Matangazo. Ni application ambayo inakuwezesha wewe kukutana na wateja wako from different parts of the world, na uzuri ni kwamba ni bure kabisa kujisajili kwenye application ya Matangazo. Kama una simu yako iwe Android au iwe ni iPhone, cha kufanya unaingia App Store au Play Store depending na simu ambayo unaitumia, and then una install application ya Matangazo, unajisajili, na naomba nikukumbushe kujisajili ni bure kabisa, hakuna makato yoyote. And then unaweka bidhaa zako pale, unajipatia wateja kiurahisi kabisa, una connect na watu wengi zaidi. Jamani, sasa hivi mambo yamekuwa ni kidigitali zaidi, so ni wewe tu kuweza kuhamia kidigitali kwa sababu mambo yamerahisishwa sana, especially ukiwa na application ya Matangazo.
Spotlight.
Na mgeni wetu wa leo ni Baisa mwenyewe Mr. Blue, moja kati ya baddest rappers of all time. Sema sasa fact kuhusiana na Mr. Blue ni kwamba ni rapa mkali and we all know that, na anafanya vizuri na waga achuji, hata akitoa ngoma sasa hivi utaisikiliza na utaenjoy, lakini hana tuzo yoyote kabisa kwenye maisha yake yote ambayo amekuwa kwenye music industry. So Mr. Blue, karibu sana kwenye Spotlight. Baba Levo alisema ya kwamba wewe ndio rapa bora wa kila wakati, yani ni rapa bora kabisa Tanzania, hakuna mtu ambaye anakufikia, lakini tunatamani kusikia kutoka kwako. Wewe unakubaliana na Baba Levo? Alafu ukizingatia sasa, tukiangalia kwa upande wa tuzo, wewe ni rapa ambaye ni mzuri ila hujawahi kuwa na tuzo. Una lipi la kusema kwenye hili Mr. Blue?
Namshukuru Baba Levo kwa kuona hicho, na niseme asante sana kwa sababu Baba Levo sio mtu mdogo. Mimi namjua muda mrefu kwenye industry na ni mtu mkubwa. Kwa kupoteza muda wake kusema hicho tena stejini akiwa kwenye show yake, kwangu mimi ni kama tuzo nyingine. Nimepewa tuzo ya kwanza na Mheshimiwa Sugu, au sio? Baba Levo naye ananipa tuzo nyingine. So kwangu mimi inanipa nguvu kwa sababu nimekuwa nikifanya kitu bora kwa kuamini mimi ni bora kwa muda mrefu. Sasa imefika kipindi ambacho hadi watu wengine nao wanaanza kuamini, kwa hiyo inatia moyo. Yeah.
Mtu mmoja mmoja tayari kashaanza kutoa maua yake kwamba ni msanii bora wa hip hop na kila kitu. Lakini majuzi nimeona picha ulikuwa unapiga wewe, Professor J pamoja na Q Chillah. Na kwenye caption pale Professor J akaandika akasema kwamba kuna ngoma tayari ambazo msharekodi na ni zaidi ya moja. Hebu tuambie mzee wangu, studio session ilikuwaje na baada ya kukutana na mkubwa, kwa sababu alikuwa anaumwa ila sasa hivi nimekutana naye yuko mzima na energy, ilikuwaje?
Kwanza kitu ambacho watu hawakijui, Professor J mimi ndo role model wangu. Ndo msanii wa hip hop na rap alonifanya mimi nipende sana utunzi. Sasa Professor J ni mkali sana kwenye kutunga. Nafikiri hichi kitu kiko wazi. So wakati anapata matatizo sikubahatika kuonana naye. Nikasubiri muda mwafaka, nashukuru Mwenyezi Mungu tuliwasiliana, akaniita nyumbani kwake, nikaenda na tukafanya kazi, na Mungu akitusaidia tutaiachia kwa wananchi, na basi tutaomba support yenu. Yeah.
Baada ya kuwa kutokuonana naye kwa muda mrefu sana, baada ya kuonana naye vitu vipi ambavyo mlizungumza ukiachana kurekodi ngoma hizi hapa ambazo umesema zipo zaidi ya mbili?
Kwanza amenisikilizisha nyimbo zake, ana ngoma kali sana. Kali sana, na mimi ni shabiki wake. Tumeongea mambo mengi kuhusiana na stori zetu za nyuma, tumecheka. Sababu mimi Professor J ni amenilea. Mimi nimeingia kwenye rap mtoto sana. Na wale ndo mabrother zangu, tunakutana kwenye kazi, tunacheka pamoja. Kwa hiyo tulicheka tena pamoja, tukapata nafasi ya kufanya mziki, na pia akanishauri, tukazungumzia pia game kwa jinsi yeye sasa hivi anavyoiona, na mimi akanitaka niongee ninavyoiona. Basi ilikuwa ni moment nzuri sana kwa kweli. Mimi binafsi nimefurahi sana. Yeah.
Ulitupa exclusive Arusha ukatuambia kwamba blue ni rangi ambayo ulikuwa uipendi, na baada ya watu kuona ile clip wakasema da noma, kumbe unaweza kujiita mtu fulani na kitu hicho kumbe ukawa ukipendi, imetokea tu au vipi? Kitu gani kingine ambacho unaweza ukatupa leo exclusive labda Mr Blue kimetokea na kipo tayari kwenye maisha yako lakini ukipendi kingine?
Kitu kingine ambacho sikipendi ni kuishi kistar, yani ustar umenichosha kabisa.
Siutaki hata kusikia. Lakini unanifuata nyuma hivi. So kitu ambacho kinachekesha kidogo. Ndio maana mara nyingi watu wanashangaa kuniona najichanganya changanya. Ni kujaribu kutafuta yale maisha ambayo unayapenda, maisha ya kawaida kabisa. Nafikiri ni maisha mazuri na yenye amani, ya kutofuatiliwa, ya kukaa we mwenyewe. So sometime nayamiss kwa sababu mimi nina miaka 35. Lakini kwenye game nina miaka 20. Kwa hiyo nimeishi miaka ya kawaida michache sana yani. Nimezaliwa tu, nimeenda shule, nikaacha shule, nimekuwa maarufu. Sijaishi yale maisha ya mtu wa kawaida na tamani sana. Yeah.
Kwa hiyo kuna time unajutia kuwa star.
Kabisa. Sipendi kabisa umaarufu. Siupendi kabisa.
Hiyo ndio sababu.
Na mtu akitaka nimshauri awe maarufu, nitamwambia usiwe maarufu. Ni mzigo mkubwa sana ambao hata wengine unawaua kabisa. Yes.
Kuna mambo mengi sana ustar, depression na nini.
Watu wanakufa sana kwa umaarufu. So wakati tunaanza haya mambo hatukuwahi kujua, tulijua ni vitu vya kufurahisha tu. Miaka inavyozidi kwenda watu wanachukulia serious, wanaanza kusakama watu, kufanya watu washindwe kuenjoy ule muda mfupi ambao Mungu amewapatia. So ni kitu ambacho kama hivyo yani. Yeah.
So Mr. Blue, sasa hivi hapa ikitokea chance unaambiwa uchague urudi kuwa raia wa kawaida kwa sababu ushapitia maisha ya ustar, au uendelee ku maintain kwenye ustar wako, utachagua nini?
Mimi nitachoweza kuchagua ni kuwa mtu wa kawaida, lakini nisikose kwenye muziki. Kitu ambacho kimenifanya niingie kwenye huo ustaa ni muziki. Na upenda muziki, si upendi ustaa. So ni ngumu kueleweka hapo. Yeah.
Kwamba unapenda muziki ila ustar hupendi.
Yeah, ile lifestyle ya watu wanavyomchukulia mtu star na star anavyotaka kubehave kwa watu ni kitu naona ni kama fake fulani hivi. Haiko real. Yeah.
Na wewe Mr. Blue ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha yao real that time. Ndo sababu ambayo inafanya saa nyingine kuna clip watu wanakuwa kushoot ukiwa mtaani, unaenda kula maharage labda wale maharage mtaani.
Kweli.
Zile sometime watu wanaweza kuona kama zinakuharibia brand, lakini kwa wewe unaona kama kawaida ile.
Kwa sababu mimi ni star huu mwaka wa 20 na nimefanya kila njia ilikuwa inaweza kunifanya nisiwe maarufu, lakini mpaka sasa hivi unanioji wewe ni na Red TV yako inaonyesha kwamba bado ustaa unanikimbiza nyuma hivi. Yaani mimi sio kwamba nautaka, wao wenyewe ndio unanifuata hivi nyuma. Yeah.
Sawa, lakini Mr. Blue mpaka sasa hivi bado umeamua kuweka mkazo kwamba hutaki watu. Sio zote toka zimeanza, sijakuona hata na manager mpiga picha. Yaani unapanda wewe kama wewe.
Bado si kama nilikwambia mimi nimetoka katika struggle ambayo watu walonimiliki ndio walonikatisha tamaa. So ilikuwa ni ngumu kuamini tena watu. Lakini namshukuru Mungu anaendelea kunipa uwezo taratibu wa kujitambua na kunipatia japo senti mbili tatu ambazo mimi naweza nikaajiri watu. Sasa nakuambia jamani, sasa naanza labda kuwa mkubwa au nini, kama kuna vitu vipi niambieni inakuwaje.
Ushawahi kusema kwamba haupendi wala hauna marafiki ila una washikaji tu wa kusalimiana. Oh, inakuaje fresh fresh.
Yeah, ni kweli.
Marafiki wa kufanya nini bro?
Si yale mambo ya best friend sio? Mimi sinaga haya mambo. Nishapita huko. Best friend wangu, mke wangu, watoto wangu nawapenda sana. Lakini washikaji samanini sana. Yeah.
Wasanii wenzio unaweka kwenye kundi gani? Kundi la washikaji au kundi la wasanii wenzio?
Wasanii wenzangu.
Bana.
Siwezi kuwa mshikaji na yani siwezi kufanya ushikaji na mtu ambaye anafanya naye kazi. Tutaleta ushikaji kwenye kazi. Mimi ni kazi tu. Tunaongea normal kawaida, tunasalimiana, lakini yani sijui nikueleweshe vipi. Lakini nafikiri umeelewa. Yeah.
Hivi Mr. Blue, ukiona mtu anamdharau mtu, wewe kwako unaichukuliaje? Kwa sababu kuna watu hawapendi hivyo vitu. Wewe ukiona mtu anamdharau mtu, unaichukuliaje?
Bana, ndio tunamalizia swali la mwisho. Mimi nikiona mtu anadharaulika, kwa yule anayedharauliwa, nitampa pole kwa sababu najua atapata machungu kama binadamu. Lakini kwa yule aliyodharau, I say atakutana na mbaya sana. Nafikiri pia atakuwa hajajua maisha. Kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao pia nilikuwa kupita kwenye huo upuuzi. Nilikuwa mtu wa dharau dharau, lakini nilikutana na mbaya sana. Nikajifunza maisha kwamba maisha mheshimu hata mtoto mdogo yani. Au sio? Kwa sababu ndio kizazi cha baadaye. Unamfundisha jinsi ya kuheshimu watu wengine.
Spotlight.